Amefika huyo.
Kwanza mimi nimetoka Malindi na nimekuwa Malindi siku 7, na kwa hiyo siku 7 tu peke yake,
Nilisikia mtu akikuja.
hiyo siku 7 peke yake nimeweza kurape two young girls na nikakata viungo zao, hata niko nazo hapa saa hii, niko na
Wapi?
Mbona ukaamua kudhulumu watoto?
viungo zao nimekata,
Ndio.
na ningependa kuwaambia tu sasa hivi kuwa.
Achana na watoto wadogo.
Yes, hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe alongside brethren ambaye anajulikana kama Salim Reality Show.
Rockstar
We thank you very much for being with us, standing with us. Thank you our YouTube family ambayo wanazidi kusubscribe, liking and sharing and doing what? Commenting. And to our new subscribers, kiti yenyu mlishapata hapa tukiingia tunakaribisha na juice na ka popcorn hapo. So I hope guys you've been good, mnaendelea vizuri kwa kila kitu ambayo tunafanya. To those who are sending their names, keep on sending your names. And you know the devil anajaribu kutufungia tusiende Malindi ili tusifanye nini, tusipeleke hizo majina zenyu wapi pale the promised land.
Promised Land.
But all in all, God anatenda jambo. We are busy trying on how tutamanage fika pale Malindi ili turudi to the promised land, because pale promised land many will receive miracles. So we thank you guys for standing with us, kutusimama na sisi. We talk to those who are going through problems, those who are going through everything. Jua your time is now, ilishafika.
Yes.
Your problems zilishaisha kitambo. Ni ile imani yako kidogo ndio you need to boost it, to do what? The trigger whatever you are nini. Na nilisema to those who talk, nasemanga tuseme Mungu atatenda. Mtu ambaye ako na imani anasemanga Mungu ashatenda. So wewe unangoja tu matokeo. So guys, thank you very much once again. Nimeshukuru sana. Nashukuru na tunaona matendo ambayo Mungu anafanya. Wengi wanapona, wengi wanarejeshewa na mali inakuwa sambamba kabisa. Thank you very much guys. Salim, do you have anything to say?
Mimi lazima niwe na jambo, na kama kawaida, kama kawa, siwezi kosa some Bible verse. Acha nisomee watu kabla sijaweza kuanza.
Afande, toa hiyo kisu hapo.
Afanye tuwe kisu.
Leta sijui ya kazi yao. Weka tu huko kando.
Aya, leo tunasoma Mathayo 10 40, 40 ni 40, 42.
Yeah.
Mathayo 10:42. Na mtu awaye yote, tuachane na hiyo, tusome Mathayo 10:41. Ampokeaye nabii na kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Yeah.
Hiyo ni Mathayo 10:41. Hii inasema aje, brethren Mark Upside sent from heaven.
Yes.
Hii inasema kuwa ampokeaye nabii, ampokeaye nani?
Nabii.
Ampokeaye nabii anachukuliwa kama nabii, na ampokee mtu aliye na haki anachukuliwa kama mtu aliye na haki.
Haki.
So whatever you do, anything you do, you also be judged according to what you did.
Yeah.
Ukichukulia mtu ni mwizi, pia wewe ni nani? Wewe ni mwizi. Ukichukulia mtu ni mchungaji, wewe pia ni nani?
Mchungaji.
So whatever you do, anything you see ama whatever you judge, you will also be judged.
Yeah.
Ukijaji mtu ni mwizi, hiyo ujue mbinguni ama wapi hapa, watasema wewe ni mwizi.
Na ndio maana wakati ule mwanamke alikuwa anataka kupigwa mawe na wanakijiji, Yesu akasema namna gani?
Ehe. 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 Mhm.
Kama unajua hauna dhambi, uko sambamba, wekelea mawe.
Kama unajua hauna dhambi, uko sambamba, wekelea mawe. Nikaona watu wameanza ah, ah, sijakula pale nini choma, tukule matumbo saa twende na ni hivyo moja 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 hadi kabaki Yesu na nani na ule mwanadada.
Wakafanya sawa, umekula lunch sasa, si tupatane pale chapati madondo, ama leo tukule matumbo. Sawa, twende. Sawa. Yeah. Yeah. Yeah.
Akaamka akamwambia Yesu, Asanti.
Yeah.
Baba, asanti.
Jamani.
Kristo, asanti. Yeshua, asanti.
Yes.
Don't joke with God.
Don't joke.
Nakwambia Mungu akiamua ni kukubariki top citizen for heaven.
Yes.
Anamwaga vup.
Yote.
Na si ati 90% ama 60%, ni yote 100 vup.
Yenye ilikulwa na unasema na nzige inarudishwa zaidi.
Na nzige vup Zaidi maradufu.
Yeah. Very true. Very true.
So that's it. Tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kukuwa na imani kwa sababu tunajua si rahisi.
Yeah.
Lakini ukiwa kwa Mungu, ukiwa kwa Jehova, ukiwa kwa Yeshua, ukiwa kwa Kristo, ukiwa kwa Baba, ukiwa kwa Nabii, yote inakuwa sambamba.
Yeah. Sambamba.
Yes.
We are blessed.
You are blessed.
Thank you very much, Brother Salim.
Yes.
Thank you for the word for today.
Uh-huh.
And you know kama kawaida utatuachilia nini?
Maombi.
Utatuachilia na maombi ili we continue on the mission that we are supposed to be doing today.
Maombi. Uh-huh. Uh-huh. Lazima.
Yeah.
So kwa wale ambao wanatazama, kwa wale ambao wanaona, kama umekaa mahali kwa kiti yako, umekaa unakunywa kahawa yako, kama umekaa mahali unafanya kazi yako, kama umekaa mahali unafanya 1 2 3, jua mambo yako iko sawa.
Yeah. Yeah.
Mungu anaishughulikia.
Kweli.
Mungu ashaishughulikia.
Yes.
Mungu amekaa kwa kiti cha enzi anasema kuwa we nakushughulikia, usikuwe na haraka, mambo yako ni polepole.
Yes. Yeah.
So mtu asiwe harakisha Mungu.
Yes.
Mungu anajua yote. Mungu
There is a perfect timing yenye Mungu amekuwekea.
exactly.
Yeah.
Wanasemanga don't compare your chapter A au chapter 1 with other people's chapter 20.
Yeah.
You trust, hata pia alikuwanga tu hapo chapter 1. So you trust the process pole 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 pole, utafika hapo.
Yes. Yeah.
So tuendelee tuombe, then we call it a day, kwa sababu afande pia maneno yake mingi, lakini we shall conquer.
Yeah. Yeah.
Let us tuombe kwanza, tusikie afande anasema aje, then after that we call it a day, na tuende makwetu tutulie, because imekuwa siku mrefu, imekuwa siku mrefu.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
So let us pray, brethren Salim afande, pia unaweza funga macho kidogo afande.
Yeah.
So let us pray, guys. Mighty everlasting God, we come before you this evening, my Father.
Yeah. Yeah.
We trust in you, Jehovah. We trust in you, Yeshua. We trust in you, Christo.
Yeah. Yeah.
We know that you are always here for us, my Father.
Yes, Lord.
Please guide us, give us wisdom, give us powers, because we trust in you, Jehovah.
Yes. Yes. Yes, Father.
We know that you are going to conquer.
Yes, Lord.
We know that you are always up besides us, my Lord.
Yes. Yes.
As we are going to start this mission, dear Baba, help us, give us power, give us wisdom, give us strength, because we know that you are always with us.
Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Us as the real soldiers, we are going to fight, we are going to fight, and we are going to fight this war, my Father.
Yeah. Yes. Yeah. Yes, Father.
Please, may you continue blessing us. And in that short prayer, I do trust and believe.
Amen.
Hallelujah.
Yes, guys. As you know very well, tunasema ya kwamba kama you want something to happen, we jua ilishafanyika.
Yes. Yes. Ilishafanyika.
The white linen utaigusa.
The white linen.
Si hata utaigusa, ushaigusa.
Utaiguza. Yaani washaiguza sababu tu miracle ifanyike ifanyike.
Sasa ni hiyo nini jambo ambalo unangoja sasa ijitokeze kiwazi, unaona?
Uh-huh. Yes. Yes.
Na wengi wamegusa the white linen. We've been receiving calls. It happened. Ilifanyika.
Testimony, kazi imepona.
Testimony. Yeah. You see?
Kichwa imeacha kufura, miguu, yani testimony ni mingi.
Yeah. A lot of testimony. So kwa wale bado hawaja receive whatever they are expecting, jua you already touched the white linen.
Yes.
Maombi yako haiendi bure.
Yes.
So tu ni ile matokeo inafaa ifanyike.
Matokeo tu result.
Kabisa kweli.
Uko na jambo?
Kwa wale wote wanatazama, leo ni ile siku ambayo tutakulana marisasi hapa. Hata ikibidi ndaua hawa wawili ndio mimi ni tulia kwanza.
Sasa wewe.
Yani imeponyoka hiyo. Imeponyoka. Siwezi waua hawa wawili. Yani nimeamua kutembea na hawa. Manake mlisema vizuri nijaribu kuwa na imani kidogo, si ndio?
Yeah.
Na kuwa na imani kidogo lazima kuwe na Kuna mtu alinifundisha akasema usipokuwa na utu huwezi kuwa na mapenzi.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi sina utu, inamaanisha sina mapenzi.
Afande, unaweza toa uangalie watu.
Watu wakuone.
Miwani kidogo hapa hapa si wako sawa?
Ndio watu wakuone.
Unajua
Yeah.
Oh, wale mnanitazama popote mlipo.
reflection.
Hata sijuangi watu wana record nini, mnapeleka picha zangu wapi? Sitaki niweke kwa billboard walisema nilikimbia na rangi ya mtu.
Yeah.
Sitaki. Sawa sawa.
Yeah.
So kwa wale wote tafadhali mkae na sisi. Mmesema mnajiita the yellow women. Yellow women.
The white. See the yellow women, the
Hapana bana.
Oh, oh, white women.
white linen. Linen.
Linen.
Oh, linen.
Yeah.
Oh, nyinyi white linen.
Linen, linen. Linen.
Yaani nyinyi mapigeon.
Yeah.
Nyinyi kama pigeon.
Yeah.
Na sioni mabawa hapa.
Ah, ziko tu spiritually.
Oh, sasa hawa white linen mkikamatana na wao, we kama kichwa yako imefura, bora mko na ile maji ile jinsi ile.
Yeah.
Yeah,
Hawa kuna maji watakuwekea. Wewe kitu unafanya ni rahisi, bonyeza hiyo namba ukutane na white linen wakufanyie mikakati vile mna sinyi mnajua.
Na pia ukiwa na shida, unaumwa na kichwa.
Ah, serikali mwangi na kichwa, kitu inaumwa nao ni kukosa bullet. Unajua kukosa bullet na nyota, hiyo ndio kitu muhimu sana.
Sasa ukosa bullet tunatuambia tunakuombea inakuja.
Sasa bullet yangu lazima mtakase. Juu leo ni leo. Ule jamaa wa manguo nyeupe.
Ah, huyo naye usiongelele.
Na wala usiongelee.
Yeah, huyo na so guys, Yeah, huyo usiongelele juu unakumbuka kitu ulifanyiwa.
niachane na yeye. Najua, lakini sawa.
So guys, we want to proceed. Tuendelee, juu tulikuwa tunatafuta yule jamaa. Tuliambiwa mtume alituambia ako tu around this place. So we want to move. Tuende juu ako hata I can feel him. The husband nini, spiritual husband.
Spiritual husband.
He's just around here. Hajaenda mbali. So we are going to find him.
Juu huku kunanuka bangi. Ama ni bangi ama ubani? Wanatumianga moja kati ya hizo. Sasa huku kama kunanuka bangi unamaanisha ako huku.
Oh. Okay, no problem.
Na tutamshika leo.
So should we proceed?
Itabidi
Tuanze hii huku.
Before tuendelee, ni kwanza tuambie kwanza Mwenyezi Mungu atuongoze. Unajua tu afande ule unasema tu ujiongoze na bunduki na ifike huko jaribu ikatae. So ni Mungu tunasema kwanza tuongoze. Mungu akae mbele yetu atushikilie hivi aseme Salim, Mark, DCI hivi.
Yeah.
Unaona?
Sasa wewe ambia Mungu atuongoze alafu
Mungu ashasikia.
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 Sasa Mungu tuongoze.
Tuanze safari.
Juu hii lala leo kwa Biblia.
Oh.
Bunduki lala kwa Biblia juu.
Wow. Sawa.
So leo si pengine basi uingize tu.
Twende hivi.
Leo tunaweza enda.
Hivi kweli ama ni
Unajua huko hata sielewangi sijui.
Njia antena nasema ni huku.
Ni huku. Na huku watu ni kama tunaingia kwa kichaka.
Twende tu hivi tutapanda na huko juu.
Twende hivi.
Na huko. Cameraman twende.
Huko sasa ni kichaka kila mahali.
Mtume. We, ndo mtume.
Oh.
Ndo mtume.
Tena mtume.
Kuja, kuja, kuja.
Tena mtume ni nini tena? Wewe tuache nifanye kazi yangu bana.
Ngoja bana, we ngoja.
Ngoja, mtume kwa hapa.
Mtume nini tunakorofishana? Kuna mali yako ingine nimegusa. Mtume a a. Kuna mali yote, kuna ploti yako nilisema utoe ushuru. Mbona unanifuata?
Bana, afande.
Wacha nifanye kazi yangu. Niko na hawa the white linen.
Afande. Last time ulipigwa viboko hapa chini.
Hapana, si ndio najua aliniguza kiboko.
Ni mimi nawalinda.
Hata kama unatulinda, si wacha nifanye kazi yangu. Wacha mimi nifanye.
Hata mimi nafanya kazi yangu.
Sasa kazi yako gani unavaa hapa vitambaa nyeupe nyeupe? Mimi nishaikwambia uchange hizi manguo. Hizi manguo hata zina kazi jaioshwa. Eh? Oh, hata nashuku unafanyanga kwa mbuchari wewe. Watu unaweza kuwa unauza mbuzi. Sasa wewe wacha nifanye kazi yangu.
Ukimaliza kuongea utaniambia.
Wacha mambo mingi. Mtume sikiza. Umejituma popote umetoka. Wacha mimi nimalizane na hawa. Tunaenda huku kwa kichaka. Ulikuwa umesema huko ni kwa nani?
Na je, nikikataa?
Sasa ukikataa. Ukikataa si unajua niko na msema kweli. Ililala kwa Biblia leo.
Na uwezi itumia.
Hata sasa. Mimi sasa hata ni mtume shida yako. Okay, mtume unataka nini? Mtume unataka nini?
Achana na huyo afande. Tuambie jambo juu ukitokea kama tunaenda na maanisha kuna jambo.
Sasa
Ndio, kunayo jambo.
Amuniamini?
Yule kijana aliyechukuliwa.
Yes.
Mko karibu kumpata.
Hey,
Ule spiritual husband.
Na ako hapa na nyinyi.
Sio kumaanisha mtume Tutamkamata.
Ako wapi?
Mkisonga kidogo tu mtampata.
So mtume, so mtume leo tutamkamata.
Mtampata leo. Na mtamfungia.
Yes.
Mkiongoja pesa ya kwenda Malindi.
Naam.
Ili azikwe.
Yes.
Mtume.
Okay. So which means ako around here.
Juu I can feel him with my antenna.
Ndio.
Yes.
Ako.
Juu namsikia tu, I can feel the forces.
Na Mark, utatumia antena
Yes. Yeah.
kumfuatilia hadi mahali alipo.
Yes. Ndio.
Wewe sasa mtume.
Na utanyamaza nikiongea.
Sikia kwanza mtume, tulia kwanza. Hata mimi niko na taji.
Huyu siwezi mtetea mimi sasa.
Niko na taji. Hapana, mambo mengine unajua sasa.
Juu mtume wewe ndio ulisema tufuatane na yeye, sasa mimi sielewi.
Si ndio sasa ninakwambia mtume mwenyewe ache nifanye kazi yangu. Alafu yeye sasa ufanye kazi yako.
Fanya kazi yako.
Si ndio? Umeona?
Nami pia nafanya kazi yangu.
Wewe umeona nimevaa nguo nyeupe? Umeona nimevaa nguo nyeupe? Ona. Usijaribu kukuloza laini yangu. Mtume tafadhali. Wacha nifanye, kwani hao watu wanaleta toka station kama hapa sijiamini. Hizi mavazi zako hizi
Usiwahi jaribu kunionyesha bunduki.
Ndio.
utafanya nini?
Nitaichukua na utaamini.
Sasa wewe mtume. Mtume na hizi mavazi zako hizi. Hii hata hii nguo hata unaoshanga kweli hii nguo?
Sasa mtume ataosha aje nguo pia wewe?
Si yako na wafanyikazi.
Sasa unajua fanye kazi.
Wewe hauna watu, hauna dry cleaning, peleka hii nguo. Hii nguo hata inanuka damu, hata nyinyi ndio mnafanya washike wa kwanza. Mtume, si shida yako ni gani?
Mtume, I can nasikia huyo mtu ako hapa karibu.
Wote mama alizana na mtume bwana.
Ndio, ako hapa karibu
Yeah.
na mtampata.
Ni afande huyu.
Yes. Malindi tunafaa kuelekea. Wanatuziba tusiende Promised Land.
Wanaziba.
Juu after Malindi tunafaa tuende Promised Land.
Ndio, wanakataa msifaulu kuenda Malindi kwa sababu wanajua
Yeah. Ndio. Yes.
Yes.
baada ya Malindi
Yeah.
naelekea kule Promised Land.
Yes. Na majina niendelee kuchukua, sio?
Majina chukua,
Ndio.
nichukue zote.
Ndio mfalme.
Yangu sisahau. Jina yangu weke hapo ya juu kwanza, number 1.
Sawa. Sawa.
On the promised land, nione hizo vitu na tu promise hapa kama tutapata manguo nyeupe, lakini yako na si nyeupe. Yako hata nikifika huko promised land nipatiwe nyeupe kushinda hii. Hii yake imechafuka bwana.
Sioni haja ya kubishana na wewe.
Ndio.
Najua, lakini sasa
Najua mtume wewe unaona ni akili yake imekoroga.
Mtu anavuta.
Wale watu walipiga marisasi nini ndio ziko kwa kichwa yake.
bwana, naelewa vitu tumeona ni mingi, lakini sasa wewe mi promised land mi bora uniwekee bunduki, lakini sitaki nguo. Mimi nitabaki na nguo yangu. Ah, badilisho manguo, mimi yangu ni hii yako, juu yako nikiona hata ni chafu.
Mtume, nasikia huo mtu ni kama anakaribia.
Ndio, ako karibu,
Ako na uzito ambayo si ya kawaida.
ana uzito
Ndiyo. Na mhisi.
na ako karibu kufika hapa.
Yes.
Amen.
Natumai umetusafishia njia kwenda Malindi. Kutuondolea.
Nilivyowaambia, njia ni safi na mtaenda bila tatizo na mtafika kule Malindi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa mtume.
Na nimefungua mifuko ya wale wote
Yes. Ndio.
Yes, haleluya.
wanaotaka kuwasaidia.
Ndio. Mtume, nataka utumile neno lako, watabarikiwa maradufu, kwa sababu kila siku ukisema hivyo lazima ushuhuda tena ziongezeke za kawaida.
Maradufu. Lazima ushuhuda
Ni
Ndio.
ziongezeke mtume.
ukweli, yeyote atakayejitolea
Yes.
Ndio.
Yes.
na kuwasaidia
Ndio.
Yes.
ili mfike Malindi
Yes.
Yes.
watabarikiwa, na tayari wamebarikiwa
Ndio. Ndio. Maradufu.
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 Ndio.
Na najua kuna wengi bado wanawapigia simu wakiwaeleza kuwa niliwatembelea,
Ndio. Ndio. Yes. Hata jana wanne walinipigia.
na nilivyowaambia
Yes.
Yes.
bado nina kazi,
Ndio.
Yes.
nitawatembelea wote, nitawatembelea.
Ndio.
Sasa mtume, mimi niko na swali.
Nasikia masauti.
Swali uliza.
Maswali yangu ni kuwa jinsi mambo yanavyoenda, unajua inahitaji pia tukue tukienda kwa maombi sana, na pia tukue tuna yani mambo yani mimi mtume tunaomba tu mambo ikuwe tu sawa, twende Malindi tumalizane na hii kitu, kwa sababu watu wanateseka hii dunia kwa sababu ya hii shetani, na tunaomba tu mtume tu mambo ifanyike tu haraka, tuende Malindi tumalizane nayo, tuirushe kwa bahari iende kabisa,
Ndio. Ndio. Iende. Twende Promised Land. Huko bana.
twende Promised Land.
Yeah.
Huko niliona nikiingia hivi nasikia niko na nguvu, Nakaa kitu iko yani kitu ambayo mpya.
Nguvu. Ndio kabisa.
Nakaa New Salim.
Chombo.
Unasikia sauti?
Nasikia, mimi nakwambia.
Unasikia sauti?
Sauti gani bwana?
Unasikia sauti?
Mimi nimekuambia.
Unasikia sauti?
Mimi nimekuambia.
Hey, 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 hey. Ona bana. Nilijua huyu mtu, nilijua.
Nilikwambia.
Nilijua.
Amewasili.
Na ako na nguvu nzito sana.
Amefika huyo.
Kwanza mimi nimetoka Malindi na nimekuwa Malindi siku 7. Na kwa hiyo siku 7 tu peke yake,
Nilisikia huyu mtu akikuja.
hiyo siku 7 peke yake nimeweza kurape 2 young girls na nikakata viungo zao, hata niko nazo hapa saa hii.
Wapi?
Niko na viungo zao nimekata.
Mbona ukaamua kudhulumu watoto?
Ndio.
Na ningependa kuambia tu sasa hivi kuwa mimi nafanya kazi na wakubwa, na wakubwa wangu wako baharini.
Achana na watoto wadogo.
Tunafanya kazi chini ya maji.
I cast you in the name of Jesus.
Yes.
Tunafanya kazi na mama Meiduko.
Ai.
Mama Maid.
Na sisi ndio tuna
Mama tena bwana.
Mwacheni ajieleze.
Umejua mimi huyu amekuwa hata rafiki yangu huyu. Umejua hata sasa nashindwa kwa nini anajivaa hivi.
Na Nilisema watu wanajua.
Huyu nimesoma na yeye Malindi, tumekaa na yeye. Huyu ni kama ndugu yangu.
Hakuna.
Okay.
Ukweli.
Mtume ni ukweli.
We went to the same school.
Alikuwa rafiki yangu.
Okay.
Kwanza unakumbuka Mr.
Lakini Ukiwa shule
Kimani? Mr. Kimani tulimwekea mchele.
aliua wengi.
Tulimwekea mchele kwa chai.
Okay.
Aliua wengi huyu.
Unajua mchele? Tulimwekea mchele kwa chai akazima. Kuzima tukamwibia wallet, tukamkata makende.
Okay. Okay, sasa we mtume,
Na umejua mimi napendanga nikiongea mnanyamaza.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Wewe umesema vizuri, huyu ni mtume na wewe mnajuana. Mkekea mtu mchele, mliwekea mtu bishori.
Huyu tumesoma na yeye.
Mliwekea mtu bishori.
Ndio.
Hata hiyo ni kidogo. Kuna madam fulani wa Kiingereza huyo. Huyo kwanza tulienda naye kwa choo ya walimu. Tulimfuata mpaka kwa choo ya walimu.
Mtume
Tukamnajisi. Ilikuwa threesome. Tulimnajisi, tukamkatakata.
Alala. Na mlikuwa na mtume?
Mtume.
Ndio.
Hata niko na skali yake hapa, hata nakuja kujeni muone skali yake iko hapa.
Tukuje tufanye nini?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
We,
Inamaanisha
Mtume huyu alifanya hizo vitu zote.
Ndio, alifanya hivyo. Na pia aliua wengi.
Na imekuwa hivi mtume huyu ako hivi.
Na mbona ako hivi?
Hata mwenye shule ni yeye ndiye alimuua.
Mimi ndo nilimuua Deputy
Na una utu.
Na hata una utu bana. Au si aibu.
Mutisia mimi ndo nilimuua na msiogopi hata kusema kwa sababu mimi ni spirit. Mimi hata mkiniona hivi hamwezi niua.
Utakufa vibaya.
You cannot kill me.
Na baada ya kumuua alichukuliwa na kuwekwa korokoroni.
Ndio.
Nani huyo ama
Na mwili yake iko wapi?
Yaani
Kwa sababu mtume
Baada ya kufikishwa kule, kabla ya kwenda kotini,
Ndio.
kuingia kule walimkosa.
Yaani Mutisi aliuliwa tena Mutisi akajipeleka korokoroni tena Mutisi akajipoteza.
Unajua kwanza,
Mwenye alimuua ndiye alipelekwa korokoroni na ndio huyu.
Ndio. Na mwili yake
unajua kwanza sasa hivi venye tuko Malindi, saa hii venye tuko
ambapo anatumia mwili ya huyu kijana.
Anatumia mwili ya huyu kijana.
Malindi, saa hii venye tuko Malindi,
Huyu kijana wazazi wake bado wanamtafuta, hawajajua mahali alipo.
Unajua nini?
Kijana you are under
Wachana na huyu kijana.
Wachana na huyo kijana.
Unajua nini?
Pepo mbaya inamtumia,
Wachana na huyo kijana.
Nimepanga hapa Malindi, nimepanga kutengeneza timu yangu kubwa sana, itakuwa inatekeleza jambo venye mimi nataka.
Pepo ya uaji inamtumia, Na hautafaulu
Hautafaulu.
Hautafaulu.
kutengeneza.
Hapa utafaulu bana.
We have our own team.
Hii Malindi tunafaa tuende.
Tunafaa tuende bana.
Inaonekana kuna mambo huko.
Tunafaa tuende before ajenge kikundi yake bana.
Mark na
Tunataka
Ndio.
Yes, mtume.
tutengeneze kikundi
Mnafaa mfike Malindi
Ndio mkubwa.
ambayo itaanza kuwaua watu, na ukikataa kujiunga na hii kikundi yetu, we kill you and we massacre you.
kabla hajatekeleza uhalifu.
Hakuna mambo na interrogation,
You can't kill.
Na tunakuua vibaya sana.
Na hiyo timu yenu nafasi.
Mtume, nasikia kwa kichwa mnazungumza kwa hiyo gumzo.
Nafasi iko, hata wewe unaweza ingia saa hii. Na umejua kwanza, unajua
Ndio.
Mnasema ya kwamba tunafaa tuende tuchukue hii mwili yake tuifunike na tuizike pia.
mimi
Hamwezi chukua hii kabla hamjamalizana na ile ingine.
Nilikuwa nimewasikia kwa simu ati mmepanga kutumaliza.
Wewe unasikia hiyo? Mwili ya hii spirit tunafaa tena tukimbie tuende tuichukue.
Mtapeleka ule kwanza Malindi, baadaye
Spirit ya mwili.
Hii spirit yenye inaongea
mtamchukua huyu pia arudishwe
kwa wazazi wake.
Mimi hamwezi nirudisha.
wazazi wake. Na kuchukua pepo
Mnanirudisha wapi?
Sasa hii mtume
Yes.
Mnajua wazazi wangu?
tutang'ang'ana aje Mtume tutang'ang'ana aje na hii pepo?
Wewe unajua mzazi wangu?
Tutawajua.
Unajua mali wazazi wangu wako?
Wewe bana, hamkuja hamkuja kuandika kesi kama wazazi wako
Mimi wazazi wangu hatu huwezi waona, na nikipata mtu anashika mzazi wangu,
tutashika. Mzazi wako kwanza ako na hatia.
Oh, we have a very tough mission, Salim.
nikipata mtu anashika mzazi wangu,
Ehe.
Mzazi
Huyu watume nasikia tukizungumza nao. Unajua akiwa huko unasikia. Huyu kijana, wacha kijana, hii spirit iko ndani yake.
Ehe. Hii inasema ati hizi kufa.
Tunafaa tuenda kutafuta mwili yake ilizimwa mahali. Tuichukue tuipeleke kwa wazazi wake.
Hiyo spirit sasa.
Hiyo spirit kwa wazazi wake wa hii spirit hii.
Wazazi wangu huwezi waona.
Ah, tutawashika.
Wazazi wangu wanakwanga invisible, ni invisible spirits, huwezi waona.
Wacha kutudanganya,
Wacha
Hata sasa
hata watume
kutudanganya, wacha
Sisi tuko na suti bwana.
wanaongea.
kutudanganya.
Tuko na suti ya kuvaa, nikivaa saa hiyo utaniona.
Wewe kwanza unakwanga na kierere sana. Wewe mwenyewe last time ilifaa nikufanye vibaya sana, na uko na bahati, nimekuwa nikikuhurumia, nimekuambia wewe kwanza, wewe kwanza naona wewe ni mrefu, uko na mwili mzuri, tunaweza fanya kazi pamoja.
Si kierere. Kijana, mimi siko ile chama yenu ya kukulana, hata hapa tebu hata kunishika, hata kunishika utakula live bullet.
Naona wewe umekataa kujiunga na nyinyi.
Utakula live bullet. Wewe unataka kunifanya venye
Mtume,
Umejua mimi
mlifanyia mtume.
Ndio.
na pishi wangu
hapo utatusaidia namna gani?